Yeah, I say. Nikisema Dubai imekubali nadhani unaweza ukawa naelewa na maanisha nini. Of course Dubai imekubali, imeitwa na imeitika haswa wabongo design kama Dubai saizi imeshakuwa yetu. Kuna wasanii wengi na mastaa kibao maarufu kutoka nchini Tanzania walioivamia na kuingia Dubai leo hii, maana kuna tukio kubwa linaenda kufanyika sasa. Katika tukio hilo bwana, bata kama bata, bata limejipa, bata limekubali. Jana usiku tumesumbuliwa sana na trending ya baadhi ya videos, pictures ambazo zinamuonyesha mwanadada Hamisa Mobetto akila bata, akifurahi, akienjoy maisha yeye pamoja na Rick Ross. Na tunajua story yao imekuwa ni muda mrefu kidogo ikiwa imezungumziwa ukaribu wa watu hawa wawili, Rick Ross pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Wengi tulijua story inayoendelea nyuma ya carpet, lakini yeye akaja kututhibitishia kwamba kitakachotokea kati yao wawili ni kazi tu, hamna issue nyingine yoyote itakayoendelea. Sasa picha zilivyoonekana, watu wakaanza kuconnect dots kwamba huenda kazi yenyewe ndo hii. Of course walionyesha kabisa wapo katika mazingira fulani ya kimahaba. Sasa leo tena Harmonize naye kule kule Jangwani bwana, katimba kama kawaida, kala bata la kutosha, kapiga misele katika majangwa. Unajua kabisa United Arabs, zile nchi za Kiarabu zimetawaliwa sana na ujangwa, na maeneo makubwa ya utalii ni kwenda kutembelea zile bikes maeneo ya jangwani. Harmonize kaenda kabonda bata kama kawaida. Unajua mara baada ya bata la jangwani kuna joto, kinachofuata ni kwenda kujipoza kwenye club moja matata yoyote ambayo unaielewa. Wakati huo huo Harmonize akiwa na maandalizi ya show kali sana ambayo inatakiwa ifanyike hapo hapo Dubai. Mara baada ya bata kubwa ambalo amelitafuna, akapanda on the stage. Kwenye stage kilichotokea sasa, hayo ndo maangamizi ambayo Harmonize ameenda kuyafanya on the stage. Hii ni message moja kwa moja kwa wale ambao mpaka saizi bado wanashindwa kuelewa, bado wanashindwa kuamini, bado wanashindwa kuappreciate na kuheshimu nguvu ya Harmonize katika game. Nini amekifanya? Twende sambamba. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba hivi karibuni tunajua Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepiga show nyingi sana nje ya nchi, hususan Marekani, lakini alivyorejea pia hakupata muda wa kupumzika, na leo Dubai tarehe 26 anadondoka pale. Kuna festival kubwa sana ambayo anakutanishwa na wasanii wengi wakubwa Afrika. Inaitwa Interswitch One Africa Music Festival ambayo inafanyika huko Dubai. Sasa kwenye show ambayo imeandaliwa kabisa kwenye upande wa Harmonize, tunaona mchana tuliona baadhi ya videos zinazomuonyesha Harmonize, pamoja na DJ wake 7, DJ 7 akiwa na test sound, inaitwa sound check. Alienda pia naye kama DJ ambaye anajua lazima aweke kwenye schedule na namna gani atatumia vyombo. Issue kama hizo ni kawaida kwa ma DJs kwenda kuangalia vyombo vya muziki kabla. Huku Harmonize mara baada ya kwenda kwenye sound check akawa ameenda kwenda kula bata maeneo ya Jangwani huko. Lakini bahati nzuri ama kinachofurahisha ni kwamba Brianna hajataka kuacha mtu pembeni, naye akatokea maeneo hayo. Brianna akitokea USA, Harmonize akitokea Bongo Tanzania, kitu kamba watu wakamichi Dubai, mchongo kama kawaida ukasonga, bata la kwenda limebondwa kisawasawa. Inaonyesha dhahiri kwamba ni kwa namna gani Harmonize, na tunajua Harmonize akipenda bwana huwa anapenda. Kwenye posta moja hapo ambayo ameiposti Harmonize, inaonyesha bango ambao ni posta ya hiyo Interswitch One Africa Festival Music Festival Dubai Friday on 26th November. Yani akawekwa pia Harmonize, lakini alichoandika sema Dubai everybody pull up tonight. Hii ilikuwa ni posta ambayo aliweka mapema kabisa, lakini muda mchache baadaye akaja akaweka video ambayo inamuonyesha pia inaonyesha ngoma yake, na akaandika ambao kwenye video hiyo pia ina posta inayosomeka kama Harmonize live in Naivasha, Kenya, tarehe 12 Disemba 2021, Lake Naivasha Resort. Regular ambacho kiingilio kitakuwa ni shilingi za Kikenya 2000 huku VIP ikiwa ni shilingi ya Kikenya 7,000. Utagundua ni bonge moja la show, na kitu alichokiandika Harmonize alisema December is for Kenya my people, December 12 Naivasha, elephant coming.
Announcing to big town tomorrow morning. Let's go to +254. Let's go Harmonize live in Kenya. For more booking, akaweka hapo watu ambao wanaweza kubook. Hapa anamaanisha kwamba mwezi wa 12 ni kwa ajili ya Kenya. Watu wangu wa Kenya, Disemba 12, tukutane maeneo ya Naivasha. Tembo anakuja na anatangaza hili katika mji mkubwa kabisa. Kesho asubuhi mapema itatangazwa. So hii ni miongoni mwa post ambayo pia aliiweka, ama ni post ambayo ameiweka, ni video inayomuonyesha Harmonize akiwa na mazingira ya show tena Kenya, namna gani yuko busy kabisa. Sasa sambamba na hilo, pia kuna video ambayo ameweka kwenye Insta story yake ikimuonyesha akila bata na mpenzi wake mpya anayeitwa Brianna. So wakati huo huo nikukumbushe kitu kimoja kwamba Hamisa Mobetto naye amedondoka maeneo ya Dubai, naye amekula bata la kutosha na Rick Ross. Sasa huku wengine wakisema ni ishara ya kuumizwa kwa mtu fulani ambaye wao wanahisi ni kama, kwa mfano kuna baadhi ya posti ambazo zinasema tabia za Hamisa Mobetto bwana ni mapacha kabisa na mwanadada Vanessa Mdee Vimani, ikiwa na maana kwamba ama ikiwa na mantiki kwamba moja kwa moja alichokifanya Hamisa Mobetto ni sawa na kile ambacho alikifanya Vimani, kwamba baada ya kuachwa ama kuachika hakuzimia moyo, isipokuwa alichukua step nyingine ambayo ni bora zaidi kuliko ile ya awali. Lakini sambamba na hilo, kuna kipindi Hamisa Mobetto alikuwa anahusishwa na mahusiano ya kimapenzi ikiwa ni kwake yeye pamoja na Fred Vunjabei. Sasa mahusiano hayo yalienda viral sana, wengi wakihisi kitu kama hicho. Sasa kilichofanyika ni hiki ambacho nadhani pia kitakushangaza kidogo. Huku watu wakiwa bize na kuzungumza kwamba Hamisa Mobetto sijui kaenda kula bata Dubai, kasaliti wana na ishuka hizo hapo. Yeye Fred Vunjabei, bilionea kijana kabisa huyu, kadondosha ama kashusha Range Rover mpya mbili bandarini leo. So ni kama jibu kwamba yeye yuko busy na issue zake, yuko busy na moments ambazo ni za msingi za kumuingizia kipato zaidi, na kwamba pesa iko. Kadondosha Range mbili zimeshuka leo bandarini, na moja kwa moja ni majibu tosha kwa wale ambao wanahisi yeye anaumizwa na mapenzi, ila si hivyo, yuko busy na kazi zake. Jambo kubwa na la msingi ni kwamba tuendelee kumuunga mkono msanii wetu ambaye of course wasanii kibao wa Bongo wapo hapo leo kwenye jukwaa hilo hilo la One Africa Festival. Watu wanaenda kupanda. Nandy tunatarajia atakuwa juu ya jukwaa leo huko huko pia Dubai. Tunatarajia Harmonize akiwa juu ya jukwaa huko huko Dubai. Wasanii kibao kutoka Afrika wote tunaenda kuwaona kwa sababu inaitwa ni One Africa Music Festival. So tunatarajia show moja kubwa kabisa ambayo itawaacha watu hoi, huku wengi matarajio yao makubwa na mategemeo yao makubwa ni kuona namna ambavyo Harmonize anakiwasha juu ya jukwaa. Ungana nami sambamba katika videos nitakazokuletea hapa za show nzima itakayoendelea. Ja msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified kwa kila video itakayopandishwa hewani. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa. Kwa heri kwa muda na Hatua TV with you everywhere.